والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Safar mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam, Sheikh Al-Allama Al-Albani rahimahullah ta'ala بإذن الله تعالى بعد أخذ المسألة التي أخذناها في حكم زخرفة المساجد، leo إن شاء الله تعالى tutaanza na masala هل يجوز كتابة يا محمد في جدران المسجد؟ هل يجوز كتابة يا محمد في جدران المسجد؟ أولا، لا يجوز مخاطبة النبي صلى الله عليه وسلم حال حياته بيا محمد، لقوله تعالى: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Jambo la kwanza kuhusu hukumu ya kuandika ya Muhammad katika kuta za misikiti, haijuzu kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake katika uhai wake, ya Muhammad, haijuzu. Allah subhanahu wa ta'ala sema: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah ametukataza kumuita kama tunavyoitana sisi kwa sisi. Bal naqulu ya Rasul Allah, ya Nabii Allah, ihtiraman lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, kwa heshima juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakimuita ya Rasul Allah. Amma ya Muhammad fayadullu ala adam ihtirami an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ahadith zilizokuja ambazo zimetaja ya Muhammad, imma ilikuwa ni kabla ya makatazo haya au ni bedui ambaye hajui Uislamu kisawasawa, walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake. Amma sahaba alladhina rabbahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam fakanu yaquluna ya Rasul Allah, ya Nabii Allah, ihtiraman lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Na haya makatazo yaliyokuja. Wala yajuzu an yud'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'da wafatihi, لأن الدعاء عبادة لا تكون إلا لله تعالى. قال الله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Na haijuzu kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dua ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، ثم قال: إن الذين يستكبرون عن عبادتي، فسمى الدعاء عبادة. Allah ameita dua kuwa ni ibada katika kitabu chake. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: الدعاء هو العبادة، دعاء ndio ibada. Kwa hivyo haijuzu kumpelekea yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون، إنه لا يفلح الكافرون. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ. قال تعالى: وما دعاء الكافرين Illa fi dhalal. Fasamma man yad'u ghayra Allah kafir. Allah amewaita wanaoomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni kufar, nasallallahu alafiyata wassalam. Idhan la yajuz an yud'a la nabi sallallahu alayhi wasallam wala ghayruhu, yoyote, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, haijuzu kuwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ambaye ni duni kuliko Mtume sallam min babi aula kuwa haijuzu kumwomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yaqulu fi kitabi in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau iftiradi, yani law sami'u mastajabu lakum, thumma qala wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, fasamma du'a ghayri Allah shirk. Allah ameita kumuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nini? Ni shirk. وقال صلى الله عليه وسلم لابن عباس رضي الله عنهما إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. Ukimuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitaka msaada utake kwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu. والحديث رواه الترمذي وصححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى. والدعاء هو طلب جلب النفع أو دفع الضر. دعاء ni kuomba kupata manufaa au kuzuia madhara. وليس مجرد النداء بياء، يعني يكون دعاء، sio mujarrad kuita ya kuishaingia kuwa ni dua. لكن صار في عرف الناس، صار في عرف. Hii gari ni ya nani? Jana kuna watu wameibiwa simu hapa kwenye gari, mtu asidharau gari yake kilio. Saraku minhum jawalat. Kama kuna mtu gari yake alia asidharau, aangalie. Jana kuna watu wameibiwa jana hapa simu baada al-maghrib, jana Jumamosi. Wameibiwa simu. Alhamdulillah walikuwa ni walaji marungi na marungi pia kaibiwa. Rahat aljawalat algat. Alhamdulillah khair. Au sidharau, kuna waizi wa waiba kwenye magari. Allah musta'an. Tayeb. والدعاء هو طلب جلب النفع أو دفع الضر، وليس مجرد النداء بياء، لكن صار في عرف الناس استعمال هذا النداء للدعاء. في عرف الناس imekuwa kutumia ya ni kwa ajili ya dua, la siyama inda nuzul ash-shada'id wa husul al-kurub, fayaquluna ya Allah, ay ya Allah najjina, ya Allah aghithna, ya Allah ansurna. Ndio inavyotumika. Hadha sani'u al-muwahhidin alladhina la yad'una ghayra Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo wanaofanya watu wa tauhid ambao hawamuombi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ubadul qubur wal adriha fa innahum yalja'una ila awliyaihim wa mu'azzimihim. Ama waabudu wa makaburi wao wakimbilia katika kuwaomba wale wanaowatukuza katika maiti, na sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulun ya Badawi, ya Rifai, ya Jailani, ya Hussein, almadad almadad, yani amiddana bil'aun, tusaidie ewe fulani. Wa maqsuduhum ya Badawi aghithna, ansurna au najina, ndio makusudio yao. ومنهم من يقول يا رسول الله، يا محمد، بهذا الاعتبار أيضا، kwa kuzingatia kuwa amuomba amnusuru pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. وهو دعاؤه والاستغاثة به واللجأ إليه، kumuomba Mtume sallam na kutaka msaada kwake, kukimbilia kwake. Wa ma'lumun anna hadha min a'zami al-mukhalafa lima jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ja'at bi rusul. Jambo hili lafahamika kuwa kama kuna kosa na maasi, hakuna maasi makubwa zaidi ya mtu kumuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihi ursilat ar-rusul wa unzilat bihi al-kutub. Mitume wametumilizwa kwa ajili ya kukataza shirki na kulingania katika nini? Tauhid.
Mukhalafa mkubwa kabisa ni shirk. Liajli tauhid ursila ar-rusul wa unzilat al-kutub, vita vikasimama baina ya al-anbiya wa man khalafahum alayhim as-salatu was-salam liajli at-tauhid wa muharabati ash-shirk. Al-anbiya أرسلوا للدعوة إلى توحيد الله تعالى وإفراده بالعبادة وترك عبادة غيره. Wametumilizwa kwa ajili ya kulingania watu katika tauhid na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Fala yushra'u fi dini al-islam alladhi irtadahu Allah li'ibadihi du'a ahadin ghayra Allah subhanahu wa ta'ala. Haijuzu katika sheria ya Kiislamu kumuomba yoyote yoyote, kaina man kana. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, nakira fi siyaq an-nafi tufidu madha? Al-umum. La yajuz, la nabii mursal wala malak muqarrab, haijuzu kumwomba siku Allah subhanahu wa ta'ala, bali dua lahu subhanahu wahdahu. وعلم بهذا أن كتابة قول القائل أو قول القائل يا محمد أو يا رسول الله إن لم يرد به الدعاء والطلب فلا شيء فيه. Ikiwa mtu ameita ya Muhammad ya Rasulullah akusudi dua, la shay'a fihi. Kaan yurida istihdar suratihi au tadhakkurihi, tadhakkara an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala ya Rasulullah sallallahu alayka ya Rasulullah, la bas, sababu sio kasdi yake kuwa amuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama law qaraa hadithan faqala sallallahu alayka ya Rasulullah au ma a'zama wa ajmala kalamak ya Rasulullah, la bas. Hii ina tatizo, ni mazuri yaliyoje maneno yako ya Rasulullah, hakuna matatizo yote ndani yake. Lakin qawluhu ya Muhammad fihi munafatun lil adab kama sabaq, lakini kusema ya Muhammad ni kinyume na adabu alitufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rasulullah, ya Nabii Allah, hadha wal adab. Adabu ni unapozungumza juu ya Mtume sasa ya Rasulullah au ya Muhammad. Suila Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, هل يكون من الشرك إذا قال أحد في أي بقاع الأرض يا محمد يا رسول الله يناديه؟ Je, itakuwa ni shirk kwa mtu aliko kule aliko akasema ya Muhammad ya Rasulullah, amwita Mtume sallam, faajaba, akajibu Sheikh bin Baz, قد بين الله في كتابه الكريم وعلى لسان رسوله الأمين عليه من ربه أفضل الصلاة والتسليم أن العبادة حق لله ليس فيها حق لغيره. Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah amebainisha katika kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake kuwa dua ni ibada, na ibada hakuna anastahili kupelekewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si haki ya mtu yoyote mwingine. Wa anna ad-du'a min al-ibada, faman qala min an-nas fi ayi buq'atin min biqa'i al-ardi ya Rasul Allah au ya Nabiy Allah au ya Muhammad aghithni au adrikni au ansurni au ishfini au ansur ummataka au ishfi marda al-muslimin au ihdi dhallahum au ma ashbaha dhalika faqad ja'alahu sharikan lillahi fil ibada. Yoyote atakayesema ya Rasulullah ya Muhammad kisha akasema ansurni, ninusuru, nisaidie katika janga hili, okoa umma wako, tudiriki ya Rasulullah kabla tujaangamia, huyu atakuwa amemfanya Mtume sallama ni mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, na kitendo kama hiki kitahesabika ni shirki katika ibada. Wa hakadha man sanaa mithla dhalika ma'a ghayrihi min al-anbiya au al-malaika au al-awliya au al-jinn au al-asnam au ghayrihi min al-makhluqat, liqawli Allah azza wa jalla wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun, wa qawluhu subhanahu ya ayuha an-nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Intaha kalamuhu rahimahullah. Ibn Sheikh bin Baz rahimahullah akizungumzia kusema ya Allah ama ya Rasulullah kwa nia ya dua katika hali kama itakuwa nini? Ni shirkun akbar wal iyadhu billah mukhrijun min al-millah. وسئل الشيخ ابن عثيمين رحمه الله بعض الناس عند الشدة يقولون يا محمد أو يا علي أو يا جيلاني، فما الحكم؟ فأجاب رحمه الله بقوله Mtume yani Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameulizwa kuwa kuna baadhi ya watu wakati wa shida husema ya Muhammad, ukamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ya Ali mithla ma yafalu ar-Rafidha, au ya Jailani mithla ma tafalu as-Sufiyya. Hukumu yake nini? Qala idha kana yuridu du'a haula'i walistighathata bihim fahuwa mushrikun shirkan akbar mukhrijan anil milla. Ikiwa akusudia kuwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo atakuwa amefanya shirki kubwa inamtoa katika Uislamu. Fa'alayhi an yatuba ila Allah azza wa jalla wa an yad'u Allah wahdahu, ni juu yake atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kama qala ta'ala, amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard a ilahum ma'a Allah. Yule muttar ni mtu ambaye ana shida mahali ambapo hana njia yoyote. Allah yaqul amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su', kuondolea shida na madhara. Waman yaj'alukum khulafaa al-ard, na nani anayewafanya nyinyi ni viongozi katika hii ardhi, watawala katika hii ardhi. A ilahum ma'a Allah, kuna Mungu mwingine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala rahimahullah ta'ala, wa huwa ma'a kaunihi mushrikan safih mudayyi'un li nafsihi, pamoja na kuwa ni mushrik, hadha safih ni mtu mpumbavu, safih aliyejipoteza nafsi yake. Qala Allah ta'ala, Allah yaqul waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Kwa hivyo anayewacha mila ya Ibrahim ambayo ni tauhid atakuwa amejiitia nafsi yake katika nini? Upumbavu. Wala tukutukana ma sabbaina ahad. Allah huwa alladhi qala illa man safiha nafsahu, hadha safih. Allah ndiye amuita safihi, na Kiswahili safihi ni mpumbavu. Kwa hiyo hakuna aliyekutukana maadamu wewe umeingia kwenye shirk, basi uingie katika safa. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kaifa tad'u makhluqan mithlak? Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum, ni viumbe kama nyinyi. Ya ayuha nnas ضرب مثل fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni Allahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, hata wakakusanyika wote waumbe mfano wa mdudu nzi hawezi kuumba. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, na nzi akiwapokonya chochote hawezi kujiokoa. Wakampokonya nzi akiruka mita 3 tu juu mshiki. Dha'ufa at-talibu wal matlub. Kwa nini fati? Allah subhanahu wa ta'ala yaqul lahu wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wal anbiya, الأنبياء كلهم الله يقول عنهم ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون وأيوب إذ نادى ربه وزكريا إذ نادى ربه. والآيات كثيرة، آية nyingi sana. ما رأينا ولا نبي من الأنبياء يدعو غير الله سبحانه وتعالى. Hatujaona nabii mmoja tu يذهب إلى قبر فلان وعلان ولا الولي فلان وفلان، bali ukisoma wote walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. قال وقال ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. Nani mpotofu zaidi kuliko yule anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala min duni Allah, Al-Jailani min dunillah, An-Nabi sallallahu alayhi wasallam min dunillah, Jibril min dunillah, wote hawa min dunillah. Waman adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah. Hakuna anayetoka hapa, ni Allah peke yake ndiye anayefaa kupelekewa dua kwa sababu ni ibada. انتهى كلام الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. أما إن قال ذلك من باب استحضار صورة المخاطب، akiwa zungumza kwa ajili ya kuleta istihdhar ya sura yule anayezungumza naye, duna an yatluba minhu shay'an, hataki kitu kutoka kwake wala muombe dua, ka an yaqula ya Muhammad wa yaskut, au yaqul ya Muhammad sallallahu alayka, hadha laysa shirkan, hii si shirk, لأنه لم يتضمن دعاء لغير الله سبحانه وتعالى. Sababu ndani yake hakuna kumuomba siku Allah subhanahu wa ta'ala. قال شيخ الإسلام ومفتي الأنام ابن تيمية رحمه الله: قوله يا محمد يا نبي الله هذا وأمثاله نداء، يعني يطلب به استحضار المنادى في القلب. Wakati mwingine wataka kumtaja yule mtu ili umuhudhurishe katika moyo wako, kuwa kama wamuona unaizungumza naye. Kama yaqulu almusalli assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-insanu yaf'alu mithla hadha kathiran, mtu aweza kufanya jambo kama hili mara nyingi. Yukhatibu man yatasawwaruhu fi nafsihi wa in lam yakun fi al-khariji man yasma'u al-khitab. Wakati mwingine mtu aweza kuzungumza ndani ya nafsi yake, takallam ya Rasulullah, yani sallallahu alayka mathalan ukadha, maadamu nia yake si dua, hapa haingii katika nini? Katika shirk. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha kalam Sheikh al-Islam fi iqtida as-sirat al-mustaqim. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. إن شاء الله تعالى مسألة كيش متنجرية حكم الصلاة مع حضرة الطعام أو مدافعة الأخبثان غدا إن شاء الله تعالى. نسأل الله ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.